Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa ikiwa ni kwa mara ya kwanza hatimaye tumemfahamu mtoto wa kwanza wa Harmonize, na mbali ya kwamba alikuwa ameficha ficha kwa muda mrefu zaidi kwa kipindi karibia cha mwaka mmoja na miezi 7, finally Harmonize amekuja kutuambia wana HAS_BILLION ya kwamba ana mtoto na huyo mtoto ndo chanzo cha ugomvi baina yake yeye pamoja na mrembo wetu Sara. Sasa mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao labda wanaweza kawa wafahamu, naomba nikwambie ya kwamba kwa mara ya kwanza Harmonize ameweka wazi mtoto wake wa kwanza ambaye ni mtoto mwenye jinsia ya kike, na ameweza kukiri kabisa na kusema kuwa anajuta sana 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 kwenye maisha yake kutokana na yeye kuweza kuficha mtoto wake wa kwanza ambaye hakuna mwana HAS_BILLION aliyekuwa anafahamu. Na kwa kutumia pia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Harmonize ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao ni kama sehemu ya kuweza kuomba msamaha kwa Watanzania, lakini pia kuweza kuomba msamaha kwa mtoto wake huyo, na kuweza pia kuomba msamaha kwa wote ambao waliwahi kuwaongopea ya kwamba hana mtoto kwa sababu ambazo pia ameweza kuziweka hewani. Mimi niko tayari kukusomea kila kitu ambacho amekiandika Harmonize, lakini pia nipo tayari kukuweka karibu na kila kitu ambacho kimeweza kuwekwa kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram. Harmonize ameandika ujumbe mrefu ambao ujumbe wote huo unasomeka hivi: ukweli humweka huru. Hakika haijalishi ni kiasi gani au ni kwa muda gani, ukweli humweka huru yeyote yule, haijalishi ni kwa kiasi gani ama ni muda gani. Mimi ninaamini kusema hili litaufanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu, lakini pia na wewe unayesoma maandishi haya. Lakini pia utanifanya niwe muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love, anayefahamika kwa jina la Zu, yaani ZU, U ama ZW. Nianze kwa kusema I'm so sorry my princess. I'm so sorry for not being very proud of you for 1 year and 7 months. Ninaomba unisamehe, tena unisamehe kwa kutokuwa na time ya hata kuja kukuangalia pale ambapo ulikuwa unaumwa. Sikuja kuangalia kwa hofu ama kwa kuhofia kwamba nina uwezo wa kuyavunja mahusiano yangu mapya ambayo nilikuwa ninayaheshimu tena sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake ama kubadili sio swala la sifa, yaani sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu sana, hadi ikafikia pahala nikasema ninamwachia Mwenyezi Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi ukitimia na hatimaye umewadia. Ninakuomba unisamehe mwanangu. Ninakuomba unisamehe kwa kutopata hata siku moja kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe sana kwa kukufanya ujisikie mpweke, ama kwamba umejisikia kwenye hii dunia ya kwamba wewe ni binti mwenye bahati mbaya na kukufanya usijione kiumbe special. Nisamehe sana mwanangu. Nisamehe kwa kutokukupa huu umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu. Nisamehe kwa kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa ninazitoa kila siku, yani tangia upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa, hazitoshi na wala haziwezi kujenga furaha pasipo uwepo wangu.
Hakika nitaiwepa wapi sura yangu? Mwana HAS_BILLION ni kama nimechapia eh? Noma anasema hakika nitaiweka wapi sura yangu? Ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, bali yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Hakuna mwanadamu aliyekamilika na kitanda hakizai haramu hata siku moja. Anayenipenda kwa dhati, nina imani atakubaliana na halisia hili, na hata siku moja sitoweza kukubali ama kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani, na ninakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, bali umekuja kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia ninachokiamini mwanangu, ninaomba uyakubali haya na utayakubali. Ninakuomba msamaha hadharani na ninakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, bali ni mipango na mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima. Hakika nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Akamtagi mwanae akawa amemwita official ZULEKHA na akasema, hakika nilishasema privately na ninasema tena hadharani, I'm so sorry to you my wife, yani Sara. Nina imani utalipokea kibinadamu kabisa. Inshallah. Amen. Mwana HAS_BILLION, nina uhakika umesikia kila ambacho Harmonize amekiongea, na huyu ndo mtoto wake wa kwanza. Na of course kama ambavyo unaweza kuwa unaziona hizi picha, picha ya kwanza inamuonesha Harmonize alipomwona mtoto wake kwa mara ya kwanza akiwa ni mdogo sana sana sana. Lakini pia picha ya pili inamuonesha namna ambavyo Harmonize alimtembelea mwanae, akamchum, akamkiss kama sehemu ya kuenjoy kwa kile ambacho amejaaliwa na Mwenyezi Mungu. Picha ya tatu inamuonesha mtoto wake akiwa amekaa kwenye gari ambayo inafahamika kama supercar, gari ambayo inaaminika Harmonize pia alikuwa amemnunulia na ni sehemu ya furaha yake. Picha ya nne inamuonesha akiwa amemtembelea mtoto akiwa ni mkubwa tayari na akiwa amemshikilia na kupiga naye picha. Na picha nyingine pia ni picha ambazo zinamuonesha Harmonize akiwa anacheza na mtoto huyo kama sehemu ya kufurahia maisha ambayo amejaliwa kuwa nayo right now. Kazi yangu mimi itakuwa ni kusogezea kila update. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zote hizi 24/7. I'm out.
Again. Summer, you've been ghosted.
Has Billion.
Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.